Yes, mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa tuanzie pale nchini Nigeria ambapo tunaambiwa kwamba watu wanne wameokolewa nchini Nigeria baada ya jengo lingine kuporomoka. Shirika la kitaifa la kushughulikia hali ya dharura nchini Nigeria limesema watu wanne wameokolewa baada ya jengo lingine kuporomoka katika mji mkuu wa Abuja mapema leo hii. Haijabainika ni nini kimesababisha jengo hilo la ghorofa mbili kuporomoka, lakini tukio hilo linakuja chini ya saa 24 baada ya watoto 22 kufariki baada ya jengo la shule kuporomoka katika jimbo la Plateau siku ya Ijumaa. Kati ya watu wanne waliokolewa wakiwa hai wakiwa wanapelekwa hospitalini kwa matibabu, kulingana na shirika la usimamizi wa dharura. Wanasema mmoja kati ya wawili hao ambao walipelekwa hospitalini ametibiwa majeraha madogo na kuruhusiwa. Shirika hilo limesema katika taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wake wa X. Juhudi za kutafuta watu zaidi ambao huenda wamenaswa kwenye vifusi inaendelea, na baada ya hapo eneo hilo litahifadhiwa kwa kukabidhiwa kwa mamlaka zaidi zinazofaa. Jengo hilo lilikuwa na vyumba 45 vya kujitegemea, imesemekana kuwa hoteli kabla ya kubadilishwa katika matumizi ya makazi. Kuporomoka kwa jengo hilo jambo ni la kawaida nchini Nigeria, ambapo matukio kama hayo mara nyingi hulaumiwa kutokana na matumizi ya vifaa vya chini vya kiwango, matengenezo duni na kushindwa kutekeleza kanuni za usalama wa majengo nchini Nigeria. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa mtu mmoja amekamatwa baada ya mabaki ya binadamu kupatikana kwenye sanduku. Mtu mmoja amekamatwa kwa tuhuma za mauaji baada ya mabaki ya binadamu kukuta kwenye sanduku karibu na daraja Clinton. Mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 34 alikamatwa na maafisa wa Alves katika kituo cha mabasi siku ya alfajiri ya leo. Mabaki yaliyopatikana kwenye mizigo katika nyumba moja huko magharibi mwa London ni ya wanaume wawili, polisi wamesema. Naibu kamishna msaidizi katika eneo hilo amesema kuwa kukamata kwake ni hatua kubwa. Amesema kwamba tunaelewa wasiwasi wa wakazi wa hapa katika maeneo ya Bristol, London, na maafisa watabaki katika eneo hilo kwa siku kadhaa zijazo ili kuhakikishia usalama wale walioathirika na tukio hilo la kusikitisha. Mtu yeyote mwenye wasiwasi wowote anahimizwa kupumzika na kuzungumza nao. Polisi wa Met walikuwa wametoa taarifa awali wakisema kwamba wanataka kuzungumzia tukio hilo, lakini polisi hawakufuatilia mtu mwingine yeyote na mwanaume aliyekamatwa katika kituo cha Petres kuelekea London kwa ajili ya kuhojiwa. Wanasema kabla tu ya saa 6 usiku siku ya Jumatano, polisi katika eneo hilo walipokea taarifa ya mwanamume mwenye sanduku aliyekuwa akifanya vitendo vya kutuliwa shaka kwenye daraja. Maafisa walifika ndani ya dakika 10, lakini mwanaume huyo alikuwa ameondoka akiwa ameacha sanduku lake nyuma. Na mpenzi mtazamaji, katika tukio la design hiyo hiyo pale nchini Kenya, tunaambiwa polisi wa Kenya wanachunguza baada ya miili ya watu kupatikana katika jalala jijini Nairobi. Mamlaka huru ya kusimamia polisi nchini Kenya imeanza uchunguzi baada ya miili 6 ya watu iliyoharibika kupatikana umbali wa mita 100 kutoka katika kituo cha polisi katika jiji la Nairobi. Miili hiyo iliyoripotiwa kufungwa kwenye mifuko na kutumia kamba za nailoni ilikuwa na alama zinazoashiria mateso. Mamlaka hiyo inachunguza kwa kuhusika kwa polisi katika vifo hivyo na imetaka uchunguzi wa haraka ufanyike ili kuwabaini waliofariki. Siku ya Ijumaa, polisi walisema kwamba wamepata miili 6 kwenye eneo la kutupia takataka, lakini mashirika ya haki za kibinadamu yanasema miili hiyo ni zaidi ya 9. Ripoti ya uchunguzi ya awali imeonyesha kuwa waathiriwa wote ni wanawake waliuawa kwa njia sawa. Eneo hilo limefungwa huku polisi wakiendelea kutafuta miili zaidi. Hayo yanajiri siku moja tu baada ya mkuu wa polisi nchini Kenya kujiuzuru kufuatia maandamano ya kupinga nyongeza ya kodi yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 40. Mpenzi mtazamaji, kule Gaza tunaambiwa takribani watu 71 wameuawa katika shambulio la anga. Wanasema takribani wa Palestina 71 wameuawa katika shambulizi la anga la Israeli lililolenga maeneo ya watu wengi waliokimbia makazi yao katika eneo la Khan Yunis mjini Gaza. Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas imesema jeshi la Israeli lilikuwa limeteua eneo hilo kuwa ni eneo salama na kuwataka Wapalestina kutafuta Hifadhi huko. Zaidi ya watu 90 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo kwa mujibu wa taarifa katika Wizara ya Afya. Jeshi la Israeli limesema kwamba linachunguza tukio hilo kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Kituo cha redio katika jeshi la Israeli limesema vyanzo vimeelezea lengo la shambulio hilo ni kama ni muhimu sana. Mtu aliyeshuhudia shambulio hilo aliambia BBC kwamba eneo la tukio limeonekana kwamba limekumbwa na tetemeko la ardhi, na video kutoka katika eneo hilo zinaonyesha moshi ukifuka na majeruhi waliolowa damu wakibeba kwenye machela. Watu pia wameonekana wakipekua vifusi kwenye shimo kubwa kwa kutumia mikono yao. Hayo yanaendelea huko Gaza, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia ambayo yanaendelea kule Ecuador, ambapo tunaambiwa kwamba watu watano wamefungwa kwa mauaji ya mgombea wa urais nchini Ecuador. Wanasema watu watano wanaohusishwa na genge la uhalifu nchini Ecuador wamefungwa kwa mauaji ya mgombea wa urais Fernando mwaka jana. Wanakuambia ujumbe katika bunge la kitaifa la nchi hiyo na mwanahabari wa zamani aliuawa kwa kupigwa risasi alipokuwa akitoka kwenye mkutano wa kampeni katika mji mkuu wa Ecuador Agosti mwaka jana. Carlos Angulo anayedaiwa kuwa ni kiongozi wa genge la Los Barros pamoja na Laura wamehukumiwa kifungo cha miaka 34 na miezi 8 jela kwa kuongoza mauaji hayo. Wanaume wawili pamoja na mwanamke mmoja walihukumiwa kifungo cha miaka 12 katika mahakama katika mji huo kwa kusaidia genge lililofanya mashambulizi hayo. Waendesha mashtaka wamedai kuwa Angulo anayejulikana kama The Whisperer aliongoza mashambulizi hayo kutoka katika gereza la Quito ambako anazuiliwa. Alikanusha mashtaka hayo akidai alikuwa akifanywa mbuzi wa kafara kwa kuhusishwa na mauaji hayo. Kasla anadaiwa kusambaza silaha, pesa pamoja na pikipiki kwa watu waliotekeleza shambulio hilo. Zaidi ya watu 70 walitoa ushahidi wakati wa kesi hiyo, akiwemo shahidi mkuu ambaye alisema genge hilo lilikuwa limepewa zaidi ya dola karibia 200,000 za Kimarekani ili kumuua kiongozi huyo. Na pale nchini Kenya tunaambiwa kwamba mbunge amefukuzwa kwenye hoteli kufuatia kauli yake dhidi ya vijana waandamanaji. Mbunge wa Dadaab Fahal Maalim amefukuzwa katika hoteli mjini Mombasa, pwani ya Kenya, kufuatia kauli yake yenye utata aliyotoa hivi karibuni dhidi ya waandamanaji vijana. Katika video iliyosambaa kwa kasi mitandaoni, mbunge huyo ameonekana akisema kwamba waandamanaji walifanya uhaini na laiti angekuwa rais angewaangamiza. Vyombo vya habari vya ndani vimeripoti kuwa mbunge huyo alifika katika hoteli hiyo siku ya jana Ijumaa. Mkurugenzi mkuu wa hoteli hiyo alitoa tangazo la kufukuzwa kwa mbunge huyo katika mtandao wa X, zamani Twitter, baada ya baadhi ya watumiaji wake kufanya shutuma kwa kumruhusu kukaa hapo. Video hiyo ambayo haijulikani imerekodiwa lini, Maalim alizungumza kwa lugha ya Kisomali, anaonekana akisema kuwa kama angekuwa rais wa Kenya angewaua waandamanaji wote. Tafsiri ya video iliyothibitishwa imefichua kuwa mbunge huyo alikuwa akiwashutumu vijana wa Kenya kwa jaribio lao la kuandamana hadi Ikulu wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha. Mbunge huyo hata hivyo amekanusha madai hayo akisema video hiyo ilifanyiwa ukarabati.